Baadhi ya maeneo kumradhi, kaunti ya Trans Nzoia imesababisha asilimia kubwa ya wanafunzi kusalia nyumbani bila kuhudhuria masomo. Imebainika kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi wanakabiliwa na umaskini huku kutembea bila viatu kukisababisha kero ya funza na wengi kukosa kumakinika katika masomo yao. Afisa mkuu mtendaji wa Zero Barefoot Campaign and Environment, Victor Kiprono, amesema kila mwanafunzi ana haki ya kusomea katika eneo lenye mazingira bora ili kusisimua elimu vijijini.
Watoto wetu wengi hawana viatu na wanaenda kwa public toilets, na hiyo inachangia pakubwa wao kushindwa kuangamiza jiggers, kwa sababu every time hata kama tumewatibu utapata bado watakuwa reinfected kwa sababu ya mazingara, hawana viatu. Na tukasema kando na kufumigate, pia ni vyema tuhakikishe hawa watoto wameweza kupata viatu ili to restore dignity yao, juu pia naye imewafanya wana feel out of place, which is not good, ina temper na concentration yao kwa shule, na ndio maana ilinituma niweze kuwatafuta Zero Barefoot Campaign.
Na timu yangu, hii timu yangu tumekuja nayo, tunapatiana viatu kwa wale watoto ambao hawajiwezi katika shule za misingi. So tunapatiana viatu, tunaita Zero Barefoot. Zero Barefoot tunasema bringing dignity in our school under SDG number 4 of quality education. Tunasema Sustainable Development Goal of 2030, quality education. Hiyo ndio Zero Barefoot.